Je, unajua kwa nini watu wengi wakianza kusoma Biblia wanapatwa na usingizi wa ghafla, vichwa vinaanza kuwauma, miili inakuwa mizito na wanajikuta katika hali fulani ya uchovu ambao sio wa kawaida? Ila ukiachia Biblia hizo hali zinapotea. Umewahi kujiuliza ni kwa nini? Sababu ni hii hapa. Shetani ni mpinzani wetu. Shetani amekaa kuzuia watu wasisome neno la Mungu, na ndiyo maana watu wengi wakishashika Biblia kutaka kuisoma, shetani anawaibulia usingizi ambao hata ulikuwa haupo. Anawaibulia upinzani wa kila namna ili kuwapinga, kwa sababu shetani anafanya namna hiyo, anajua siri ya mafanikio ya maisha ya mwanadamu imefichwa kwenye neno la Mungu. Ukisoma kitabu cha Torati sura ya 28, Mungu ameeleza wazi kabisa, endapo ukishika maagizo yake aliyoyaandika kwenye kitabu cha Torati ndipo utakapofanikiwa na kuna baraka unazipata. Sasa shetani anaelewa kitu cha namna hiyo, na shetani kazi yake hatamani kutuona tunafanikiwa kiroho, tunafanikiwa kimwili, tunafanikiwa kihuduma, na ndiyo maana anatupiga vita tusisome neno, kwa sababu anajua ukisoma neno utafahamu siri zilizopo zitakazokuwezesha kufanikiwa. Na ndiyo maana kama mtu wa Mungu unayenitazama muda huu, unatakiwa ushinde hiyo vita. Panga ratiba yako ya kusoma Biblia kila siku na weka muda wa kuiombea hiyo ratiba. Iombee kwa Mungu kwamba Mungu, nakuomba unisimamie, siku isipite sijasoma neno. Ukiwa unaiombea, utajiona Roho Mtakatifu ataamsha nguvu za Mungu ndani yako ambazo zitakusaidia unaposoma neno, usingizi usikubebe wala usipate uchovu. Utalisoma neno na utalielewa. Na ukijiona umepanga ratiba na bado unapata hali nzito, tafuta msaada kwa wahudumu ambao ni watumishi wa Mungu walio karibu yako, washirikishe hilo jambo ili waweze kufanya maombi pamoja na wewe, na Mungu wa mbinguni atakuwezesha.